Tunakwenda kuzindua msingi wetu wa hapa Kibamba. Msingi huu uwe alama ya kumbukumbu ya struggle ya kupigania katiba mpya kwenye nchi yetu. Sisi tunaamini kwamba Mheshimiwa Freeman Mbowe aliwekwa gerezani kwa sababu ya kupigania katiba mpya, kwa sababu ya kupigania haki. Watumishi wa Mungu wamesema kila mmoja kwa nafasi yake kwamba tusiwe na visasi, na mimi nasema hivyo, lakini kisasi chetu kikuu kiwe kupigania katiba mpya itakayoleta haki na usawa kwenye nchi yetu ya Tanzania. Haki tunayoitaka ni ile ambayo Chadema tukitawala tutawale katika misingi ya haki, CCM wakitawala watawale katika misingi ya haki, na chama kingine chochote katika nchi yetu kikitawala kitawale katika misingi ya nini? Ya haki. Hivyo basi, ninawaomba kila mmoja kwa nafasi yake, tunapopandisha bendera yetu hapa leo, iwe alama na iwe kumbukumbu kwamba huu mwaka 2022 kama chama tulidhamiria kwa pamoja na mwisho tukafanikisha taifa letu kupata katiba mpya ambayo ndiyo msingi wa haki na amani. People!
Lakini kama leo ndo tunatekeleza. Sijui mmenielewa ndugu zanguni? Kwa sababu uzima wetu wanao Mwenyezi Mungu na anajua siku zetu. Lakini bila kujali kifo wala ugonjwa, lakini watu wanajitoa kihali na mali kuhakikisha chama kinasimama imara na kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanajua kwamba Kibamba leo kuna nini. Unaona Mgawe Online TV. Najua kabisa tukitoka hapa dunia nzima itajua leo Kibamba kuna nini. Nakupa hongera sana Mheshimiwa Mgawe, hii kazi ya kuisambaza ulimwengu mzima, hiyo kazi ya Chadema kutokea jimbo la Kibamba. Najua unajitoa na wewe kwa hali na mali, unanyima kila kitu chako, unani familia yako. Ungeweza ukae tu uhangaike na familia yako, lakini ukaona kwamba lazima ujitoe kihali na mali kuendeleza hiki chama. Kwa heshima ya Mheshimiwa Freeman Elkael Mbowe ambaye leo angekuwepo hapa, lakini kutokana na mambo mbalimbali, si mnajua ratiba za mwenyekiti Mbowe, Ulaya kaenda Samia, lakini mabalozi wa nchini Tanzania wanamhitaji Mbowe usiku na mchana waongee naye. Kwa hiyo akipanga ratiba ndani za chama na kule akipata ratiba za ubalozi, na sisi tunamwambia nenda, makamanda tupo, tunaenda kukuwakilisha. Kwa hiyo msivunjike moyo, sisi tuko hapa na tutakuwa na Mbowe na salamu atazipata, na yeye amesema nendeni na waamini makamanda wangu. Kwa utambulisho, mimi ni mbunge wa mioyo ya Tanzania jimbo la Mlimba. Nilikuwa mbunge kule nikaishia 20 na akanitoa kwa nguvu, lakini sijali, naendelea kupambana na nimekuja hapa kwa kazi moja tu, join the chain, ili twende kwenye baraza kuu. Ndugu zangu wa Kibamba, Mheshimiwa Mgawe, Mheshimiwa kiongozi sana, mwenyekiti wa vijana, niwaambie kwamba hii tunayepanda mbegu hapa ni mbegu kubwa sana katika haki na demokrasia ndani ya nchi yetu na dunia kwa ujumla. Ni chama pekee kilichobaki nchini Tanzania kinachozungumzia haki na kupigania haki. Kama mnavyoona tuko mbele, tunadai katiba mpya, hatuna wasiwasi. Unaona nani ripoti ya CAG? Huyu marehemu Magufuli alivyotafuna pesa hazijawahi kutokea dunia hii.
Sawa.
Kuna marais walipita nchi hii, lakini kwa ubadhirifu uliotokea wakati wa Magufuli ni wa kutisha kutokana na ripoti ya CAG. Kwa hiyo uone kwamba alikuwa mkali, anawafumba watu midomo, anafanya kila hila ili yeye apate kutafuna pesa za Watanzania. Na leo angekuwepo hai, hii ripoti angemzuia CAG kuitoa ili Watanzania tuione.